Naam, mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana tuizungumze michezo. Tunafahamu bado zile mbilinge mbilinge za Kariakoo Derby kuelekea tarehe 15, siku ambayo mchezo huo umepangwa kupitia bodi ya ligi kuu baada ya tarehe 8 kushindikana mchezo huo kuchezwa na vuta ni kuvuta hapa na pale ikiwa inaendelea baina ya Young Africans pamoja na bodi ya ligi na TFF wakiwa bado hawajapata mwafaka kwa nini ambacho kinakwenda kutokea tarehe 15. Jioni ya leo wekundu wa Msimbazi wametoa taarifa kwa umma kuhusiana na msimamo wao kuelekea kwenye mchezo huo wa tarehe 15 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Klabu ya Simba inauarifu umma, wanachama na wapenzi wake kuwa itaingia uwanjani siku ya Jumapili, yani tarehe 15 Juni 2025 kushiriki mchezo namba 184 kama ilivyopangwa na bodi ya ligi kuu Tanzania. Mabadiliko yoyote ya kujaribu kuahirisha mchezo huo ni batili na kinyume cha utaratibu za uendeshaji wa mpira wa miguu. Kwa msingi huo, klabu ya Simba haitashiriki mchezo wowote wa namba 184 isipokuwa ule uliopangwa kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 15 Juni 2025. Tunawaomba wanachama na wapenzi wa Simba kujitokeza kwa wingi kujaza Benjamin Mkapa siku hiyo muhimu ili kuiunga mkono timu yetu. Mwisho akimaliza nguvu moja imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba. Jioni ya leo Simba Sports Club ndio wametoa taarifa hiyo kwa umma na watu wengi wametoa maoni yao kwenye kile ambacho Simba wamekiandika. Comment nyingi kweli kweli, na kila shabiki wa Simba, mdau wa soka, mashabiki wa Young Africans pia wametiririka kwa wingi hapa kueleza hisia zao kwenye kile ambacho Simba Sports Club wamekiandika, ikiwa ni msimamo wao wa mechi ya tarehe 15 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambao wao ni wageni wa mchezo huku wenyeji wakiwa ni mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. Hii inaleta ukakasi kwa namna moja au nyingine kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi kupata kigagaziko cha uamuzi baada ya klabu ya Simba na wao kutoa msimamo wao. Ikumbukwe Young Africans walieleza kuwa ikiwa matakwa yao yatafuatwa kwa asilimia zote, wanaitaka bodi ya ligi kubadilisha mchezo huo isichezwe tarehe 15 na kupangwa kwa tarehe nyingine, ndipo wao watakwenda kucheza mchezo huo. Lakini hii leo Simba wametanabaisha kuwa wao hawako tayari kucheza tarehe nyingine yeyote isipokuwa tarehe 15 kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambayo ni Jumapili ya wiki hii. Nini kinakwenda kutokea mwanamichezo? Mimi sifahamu, wewe pia ufahamu, lakini hii vuta ni kuvute ni kali kweli kweli. Na kama Simba watapeleka timu Jumapili na Young Africans hawatakuja uwanjani, nini ambacho kitaamuliwa? Simba anakwenda kupewa alama 3 na goli 3, Young Africans kukatwa alama 15, ama nini ambacho kitaamuliwa baada ya mchezo huu kushindikana kuchezwa? Waswahili wanasema tuliza mtori, nyama ziko chini, tusubiri Jumapili kufahamu kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ili Mpenja TV tunazungumza michezo, la ziada sina, tuko hapa kukupa updates ya kila kinachojiri kuelekea mchezo huu wa tarehe 15 ikiwa ni dabi ya Kariakoo, mchezo namba 184. Naitwa Diego na kuchanganyia picha ni Yusuf. Asante na kwaheri.